Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku ambayo Bwana ameifanya nasi tutaifurahia na kuishangilia. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu popote ulipo kwa ajili ya kipindi chetu cha asubuhi katika Bado Kuna Ushindi TV. Ninayekuletea ujumbe wa leo ni mimi ndugu yako na rafiki yako mchungaji na mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, nikikuletea ujumbe wa leo katika kutoka Dodoma nchini Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakumbuka, tunaendelea na somo letu la kifungo chenye password. Kifungo chenye password. Neno mama linapatikana katika kitabu cha Isaya ile sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Basi popote ulipo, ni wakati wako wa kukaa tayari ili tuanze kusikiliza na kujifundisha kwa pamoja kile ambacho Mungu anataka tufahamu katika jina la Yesu. Naomba sasa tuanze kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kukuinua na kukutukuza mno kwa kuwa wewe ni mwema kuliko tunavyofikiri. Acha tukuinue, acha tukubariki kwa kuwa Bwana wa majeshi upo pamoja nasi. Tusaidie kuelewana na neno lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu la mafundisho ya leo katika somo la kifungo chenye password yanapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kumbe unaweza ukawa na masikio na unasikia mambo lakini usiyaweke moyoni ama usiyafahamu yana kusudi gani. Ni mambo ya msingi sana kuyafahamu haya. Tunajifundisha kifungo chenye password. Kifungo chenye password. Leo katika kifungo chenye password nataka tuzungumzie sana katika eneo linaloitwa kinywa. Kinywa ni kitu cha thamani sana kwa maisha ya mtu. Uzima na afya ya mwanadamu inapatikana katika kinywa, katika mambo ya rohoni na katika mambo ya mwilini. Watu wengi wamekuwa wakikidharau kinywa, lakini leo nataka twende pamoja ili tujifundishe jinsi ambavyo kinywa kinaweza kuwa baraka au kinywa kikawa madhara makubwa sana kwa mustakabali wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kinywa, ni eneo lililo katikati ya taya la juu la mwili wa mwanadamu na taya la chini. Lakini katika haya mataya yamezungukwa na meno na katikati yake kuna ulimi. Sasa kwa ujumla wake, sasa hapo katikati ndipo panapoitwa kinywa. Hapo ndipo panapoitwa kinywa. Kwa ujumla sehemu hizi zote ni muhimu kwa mustakabali wa maisha ya mwanadamu. Mara nyingine tunafikiri kinywa ni kwa sababu ya chakula na kula tu, lakini kinywa kinafanya zaidi ya hapo. Kinywa kina maneno ya thamani sana, lakini ndani ya kinywa, kwa watu wengi tunavyofahamu, kuna kitu kinachoitwa ulimi. Kwa hiyo Biblia imezungumza madhara na faida ya ulimi. Ulimi unafananishwa na kama moto unaoanza kidogo na hatimaye ukaripuka na kuwaleta madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema ukatambua kuwa mdomo wako au kinywa chako kinaweza kikawa baraka kwako au kikawa mateso kwako, kulingana na namna ambavyo wewe hicho kinywa utakitumia au mwingine atakitumia kinywa hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdomo unatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa mfano, mdomo ndio unaoweza kuleta maongezi, watu wanaongea kupitia mdomo. Mdomo unaweza ukatumika katika kuimba, mdomo unaweza ukatumika katika kusali, mdomo unaweza ukatumika katika kutoa hotuba, mdomo unaweza kutumika katika mawasiliano, lakini pia mdomo ndio mlango, ni mlango pia wa roho. Mdomo ni mlango wa roho. Tunapoangalia mfumo wa milango ya ufahamu, tunaona mdomo nao kama mlango wa ufahamu kupitia kuonja. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini si kuonja tu vile vinavyoweza kuleta afya kwenye mwili. Mdomo unaweza ukawa sababu ya kuleta uharibifu au kujenga kwa namna kusiko kwa kawaida. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mdomo ni kama geti.
Ni kama geti ambalo linatoa fursa ulimwenguni. Mdomo unatoa fursa ulimwenguni. Unatoa fursa ya kuishi na unatoa fursa ya watu kutenda mambo yanayoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuambia katika neno lake kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Yanaweza kuleta madhara makubwa. Mdomo unaweza ukaleta amani kupita maelezo, lakini mdomo unaweza ukaleta madhara yatakayoleta uharibifu usio wa kawaida. Na ndio maana ni vizuri sana tujue kwamba mdomo unaweza kuwa baraka, lakini mdomo unaweza ukawa laana isiyo ya kawaida. Ni kweli kuna watu wanasema kwamba fimbo inaweza kanivunja na kuniharibu au mawe, lakini mdomo ama ulimi hauwezi kuvunja mifupa. Hayo maneno kinadharia ni halisi, lakini kiuhalisia sio kweli, kivitendo sio kweli. Mdomo unaweza ukaleta uharibifu, sio tu wa kuvunja mfupa, wa kuharibu kabisa maisha, wa kuunguza na kuleta machafuko yasiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kupitia mdomo yanaweza yakajengeka mambo mazuri, lakini kupitia mdomo yanaweza yakaharibika mambo mpaka watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia mdomo mambo mengi yametendeka. Sikiliza, maneno yanaweza kuwa sababu ya kukuimarisha, lakini maneno yanaweza yakakuharibu kupita unavyofikiria. Unapoangalia ulimwengu wetu huu au dunia yetu hii, karibu kwa asilimia 80 hivi mpaka 85 au mpaka 90 kabisa, yote tunayoyaona yamesimamishwa kwa maneno, yamesimamishwa kwa kinywa. Mungu alitamka kupitia kinywa chake, na kupitia kinywa chake tunaona Mungu alitamka mambo tisa. Alitamka mambo tisa katika Biblia. Alizungumza habari ya iwe nuru, ikawa nuru. Akazungumza habari ya maji kugawanyika, yapatikane ya chini na ya juu, yakapatikana. Akazungumza habari ya maji yagawanyike na pakavu patokee, yakapatikana. Akazungumza habari ya nchi ijawe na vitu, miti ya matunda na chakula ikapatikana. Akazungumza habari ya mianga mikubwa ikapatikana. Akazungumza habari ya bahari ijawe na viumbe vikapatikana. Akazungumza habari ya bahari ipatikane nyangumi wakubwa wakapatikana. Lakini akazungumza habari ya tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, mtu akatokea. Lakini akazungumza habari ya vitu tutakavyokula katika ule mstari wa 29 ikatokea. Lakini pia alipomaliza kuzungumza kama mara 9 hivi, Biblia inasema Mungu akaona, tazama kila alichokisema ni chema, kikawa hivyo. Maana yake ni nini? Kupitia kusema unaweza ukayafanya mambo yatokee. Kupitia kusema unaweza ukafanya mambo yasitokee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Biblia inasema maneno haya ya ajabu sana tena ya thamani, ya kwamba Mungu alisema yakatokea. Kwa hiyo Mungu pia anaweza asiseme au akafuta aliyoyasema na yale aliyosababisha yatokee yasitokee. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kinywa kuna nguvu ya kuandika, lakini kuna nguvu ya kufuta. Na ndiyo maana katika kitabu cha Isaya sura ile ya 57 mstari wa 19, Biblia inasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Mungu kupitia maneno ameachilia mamlaka kamili inayoweza kuleta nguo katika kila kinachonenwa. Kila kinachonenwa huwa kinavaa mwili. Mungu aliweka utaratibu huo usio wa kawaida. Na ukitaka kuthibitisha hayo, katika kitabu kile cha Injili ya Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hapo mwanzo kulikuwepo na mdomo. Mdomo ule ulisema, haleluya. Mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Katika huyo vyote vilifanyika, katika huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Ukienda ule mstari wa 14 anasema naye neno akavaa mwili. Kwa hiyo neno linaweza likavaa mwili likawa halisia. Maisha yako yanaweza kuwa yamekuwa hivyo yalivyo kwa kuwa hayo unayoyaona ni matokeo ya neno kuvaa umbile linaloleta kile kilichotamkwa au kilichokusudiwa katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia, neno linaweza likaleta baraka, neno linaweza likaleta laana, neno linaweza likaleta umasikini, kinywa kinaweza likaleta utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kujifundisha kwamba watu wengi kupitia maneno maisha yao yameharibiwa kabisa, maisha yao yamevalishwa sura zisizotakiwa, kwa sababu kuna watu wamenena, au wewe mwenyewe binafsi kwa hiari yako umejitamkia na kunena maneno ambayo yamekuwa mateso katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinywa kina uwezo wa kukujenga na kinywa kina uwezo wa kukuharibu. Sikiliza, wachawi wanatumia sana maneno kulikoni vitu vingine unavyoviona. Vile vingi unavyoviona wakivifanya kama viunga na majivu na vile vitu vyeusi vyeusi, vile ni mbwembwe tu wanazozifanya, lakini nguvu kubwa ya utendaji wao huwa iko katika neno. Huwa iko katika neno. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kinywa cha mwanadamu Mungu aliweka misingi ya nguvu. Mungu aliweka misingi ya nguvu, kama vile ambavyo Mungu kupitia kunena mambo yalitokea. Kwa kuwa sisi ni sura na mfano wa Mungu, na sisi tunaipokea ile chapa ya kunena mambo ili yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakupa shauri, mtu wa Mungu, ufahamu. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini na maneno wanayotamka watu, kuwa makini na maneno unayojitamkia wewe mwenyewe, kuwa makini na maneno watu wanayoyasema kukuhusu, kwa maana yale maneno yanayosemwa yamebeba mamlaka kamili ya ile nguvu ya ubinadamu ambayo ni sura na mfano wa Mungu unaosababisha vitu vitokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watu wengi sana kupitia maneno wameachwa kwenye majuto makubwa. Inawezekana hata wewe unatembea katika majuto makubwa kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo password zinaweza zikafungwa kupitia maneno. Password zinaweza zikafunguliwa kupitia maneno. Jana nilizungumza kuhusu Eliya. Eliya akasema isitokee umande wala mvua kwa miaka 3.5. Sikiliza, hakutumia majivu, hakutumia unga wala mafuta, alitamka neno. Lile neno likawa halisi. Na pamoja na kwamba kulikuwa kuna manabii wengi, pamoja na kwamba kulikuwa kuna manabii wa Baali ambao walikuwa na nguvu za kichawi, lakini kwa sababu yale maneno yaliyotamkwa na Eliya yalikuwa na password, akasema isipokuwa kwa neno langu. Kwa hiyo aliyekuwa na nguvu ya kufunga alikuwa Eliya, na aliyekuwa na nguvu ya kufungua alikuwa Eliya. Watu walijitahidi kumtafuta ili afungue, walijitahidi kuagua na kutoa makafara na sadaka ili mambo yafunguke, mvua inyeshe. Haikuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu Eliya alifunga password, alitamka neno la kufunga na akaweka password mpaka kwa neno langu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika maisha yako, anasema mtu namna hii, kama wewe utaolewa, jua litoke magharibi liende mashariki. Kwa kuwa sio rahisi jua kutoka magharibi kwenda mashariki, maana yake hicho kifungo hakuna anayeweza kukifungua mpaka jua litoke mashariki, litoke magharibi kwenda mashariki. Na watu wengi wamefungwa kwa mtindo huo. Anamwambia wewe ukizaa mama yangu kaburini afufuke. Sikiliza, kama amekufunga kwa kifungo cha kutokuzaa kwa password ya mama yake atoke kaburini, maana yake kinachoweza kufanya mwanadamu afungue ni pale uweze kuwa na uwezo wa kumfufua mama yake. Akishafufuka mama yake, kile kifungo kinakuwa kimekosa nguvu. Lakini kwa kuwa hivyo vitu haviwezi, ni kinyume na maumbile, maana yake hicho kifungo hakuna wa kukifungua, hakuna mganga wa kukifungua mpaka upate mafundisho halisi, upate kuelekezwa na kupewa mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote inayoweza kurekebisha na kufungua chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakwambia wewe ukija ukipata mali, mimi nikalale na baba yangu. Sasa sikiliza, anazungumza vitendo ambavyo sio rahisi, kwamba yeye akalale na baba yake. Maana yake ili wewe upate unachotakiwa kukipata ni yeye akalale na baba yake. Kwa nini? Kwa sababu dunia imekusudia kukuua, dunia imekusudia kukumaliza. Ndio maana Daudi anasema hii dunia ni bonde la uvuli wa mauti, na mtumishi wa Mungu anasema Yoeli kwamba ni bonde la kukata maneno.
Haleluya. Kwa hiyo maneno mengi yamekamata maisha ya watu. Lazima apatikane mtu atakayeweza kuyatohoa na apatikane mtu atakayekuletea maarifa halisi ya kukufungua kwenye kifungo ulichofungwa. Haleluya. Ulimi unaweza kuwa baraka, lakini ulimi unaweza kuwa mateso yasiyo na kikomo, kwa sababu kupitia ulimi watu waliweka password. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie ni vizuri kuwa makini sana na maneno unayoyasema na maneno watu wanayokusemea, ya mambo yanayokuzunguka. Mara nyingine umekuwa hivyo ulivyo kwa sababu umejengwa kupitia maneno ya watu walioyasema kukuhusu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anayaumba matunda ya midomo. Hapo ndipo amani kwa walio mbali na walio karibu wanapokea. Wewe mwenyewe unaweza ukajifunga kwa password. Kama unasema hivi, unafikiri mimi kweli nitakujaga kufanikiwa kweli? Mimi nikifanikiwa mama yangu hakunisomesha. Kwa hiyo unajikuta kwa kuwa mama yako hayupo na hawezi kukusomesha tena, ukawa umejifunga katika kufanikiwa kwa sababu katika ulimwengu wa roho kumetengenezewa misingi ya kusubiri mama yako akusomeshe. Ndio maana ni muhimu sana kujua jambo hili. Wapo watu wengi wameharibiwa maisha yao kupitia namna watu wanavyosema, kupitia vitu ambavyo umevitenda na kuvifanya mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua, pamoja na kwamba kuna vifungo vingi, lakini kifungo chenye password ni kifungo kibaya sana, kwa sababu ni lazima ipatikane dawa ya kuondoa ile password. Ni lazima ipatikane watu wanaotumia simu na wanaotumia kompyuta, kuna kitu wanachokiita kuformat. Ni lazima ipatikane nguvu itakayo format ile program iliyotengenezwa kwa ajili ya kukukamata kupitia kifungo. Na kama usipokuwa na uhakika wa kujua hiyo program ya kufungua au ya kuformat kile ambacho tayari walikuwa wameshakiunganisha katika maisha yako, maisha yako yatabakia yakiwa ya mateso na dhiki mno. Kinachotakiwa ni kufundishwa namna gani ya kuformat yale maneno ambayo yalikuwa yamewekwa kwa program maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Kifungo chenye password. Hebu kumbuka katika maisha yako ni maneno gani ambayo watu walikuwa wakiyasema kukuhusu, ili tutakapofika kwenye kuomba uwe umekumbuka watu waliwahi kusema nini kwenye maisha yako. Unajaribu kuyaandika, uyaandike maneno uliyowahi kuyasikia watu wakisema kukuhusu, wakisema kuhusu familia yako, wakisema kuhusu kazi yako, wakisema kuhusu imani yako. Lakini hata yale mambo ambayo umewahi kuyasema wewe unapaswa uyakumbuke, kwa sababu kuna mambo mengine uliyoyasema yalikuwa na password. Ni lazima tu format katika ulimwengu wa roho ili uweze kuanza kuishi maisha uliojaaliwa na Mungu kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kinywa ni sehemu hatari katika maisha yako.
Mambo yao walikuwa wanatumia kinywa kufanya wanavyotaka wewe.
Watu wengi wameharibiwa kupitia kinywa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Vita nyingi zinapiganwa huku duniani kwa sababu ya kinywa.
Ndio maana hata Mungu alipokuwa anamfukuza Kaini kwenye bustani akamwambia utatangatanga, na akamwambia, akazungumza habari ngumu sana zinazomhusu Kaini, mpaka Kaini akasema, Mungu, haya maneno uliyosema ni makubwa, na hata watu watakaponiona wataniua.
Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka haya mambo. Hata wachawi walipokuwa wanazungumza mambo yao, walikuwa wanatumia kinywa kukufanya wanavyotaka uwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hata Mungu alipokuwa anamfukuza Kaini kwenye bustani, akamwambia utatangatanga, na akamwambia, akazungumza habari ngumu sana zinazomhusu Kaini, mpaka Kaini akasema, Mungu, haya maneno uliyosema ni makubwa, na hata watu watakaponiona wataniua.
Kwa nini? Ni maneno. Kwa maneno yako unahesabiwa haki, na kwa maneno yako unahukumiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka ujue ya kwamba ni wakati wako wa kukumbuka katika historia ya maisha yako maneno uliyowahi kusikia watu wakisema, na hasa yale ya kukutakia mabaya, na maneno uliyowahi kusema mwenyewe, na hasa yale ya kujitetea au katika namna ya viapo ulivyoweza kuapa, na hayo yamekuwa sababu ya maisha yako.
Kwa nini? Ni maneno. Kwa maneno yako unahesabiwa haki, na kwa maneno yako unahukumiwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka ujue ya kwamba ni wakati wako wa kukumbuka katika historia ya maisha yako maneno uliyowahi kusikia watu wakisema, na hasa yale ya kukutakia mabaya, na maneno uliyowahi kusema mwenyewe, na hasa yale ya kujitetea au katika namna ya viapo ulivyoweza kuapa, na hayo yamekuwa sababu ya maisha yako.
Maisha yako yamekuwa mlima kwa sababu kuna watu walitengeneza mlima mbele yako. Maisha yako yamekuwa mateso kwa sababu kuna watu walitengeneza mateso kukuhusu. Na Mungu wa mbinguni akusaidie katika masomo haya na mafundisho haya. Tutakapoingia kuomba, tutaformat kila kilichokuwa kimenenwa juu yako kwa namna nitakayokuelekeza, na mimi ninaamini Mungu atakutoa katika dhiki iliyokamata maisha yako, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Maisha yako yamekuwa mlima kwa sababu kuna watu walitengeneza mlima mbele yako. Maisha yako yamekuwa mateso kwa sababu kuna watu walitengeneza mateso kukuhusu. Na Mungu wa mbinguni akusaidie katika masomo haya na mafundisho haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tutakapoingia kuomba, tutaformat kila kilichokuwa kimeneno juu yako kwa namna nitakayokuelekeza, na mimi ninaamini Mungu atakutoa katika Dhiki iliyokamata maisha yako, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kunipa nafasi ya kutafakari pamoja ujumbe wa neno la Mungu wa leo. Tunaendelea na somo ya kifungo chenye Password. Tumeona ya kwamba kinywa kina uwezo wa kuweka password.
Amen.
Kwa hiyo kumbuka maneno watu walioyasema na viimbilizo vyake vya mwisho vilikuwaje.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kunipa nafasi ya kutafakari pamoja ujumbe wa neno la Mungu la leo.
Andika kwenye karatasi yako ili tutakapokuwa tunakuja sasa kwa ajili ya kuformat hayo maneno, ili na wewe uweze kutoka katika kila kamba iliyokufunga katika ulimwengu wa roho.
Tunaendelea na somo ya kifungo chenye password. Tumeona ya kwamba kinywa kina uwezo wa kuweka password. Kwa hiyo kumbuka maneno watu walioyasema na viimbilizo vyake vya mwisho vilikuwaje.
Mungu akubariki, na ninamwomba Mungu aendelee kukushika kwa pendo lake sahihi, akushike kwa huruma zake sahihi, ili baraka za Bwana zitembee nawe popote utakapo kuwepo.
Andika kwenye karatasi yako ili tutakapokuwa tunakuja sasa kwa ajili ya kuformat hayo maneno, ili na wewe uweze kutoka katika kila kamba iliyokufunga katika ulimwengu wa roho.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu akubariki.
Basi naomba niombe ili Mungu akukumbushe yale ambayo yamkini uliyasema au yalinenwa na mama na baba, ndugu wa karibu, marafiki, wachawi na waganga, na ukiweza kuyaandika, yaandike, na tutakufundisha namna ya kuyaformat, na utaformat na tutainstall programu mpya itakayokuletea baraka na kukutamkia maneno mema katika jina la Yesu.
Na ninamuomba Mungu aendelee kukushika kwa pendo lake sahihi, akushike kwa huruma zake sahihi, ili baraka za Bwana zitembee nawe popote utakapokuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi naomba niombe ili Mungu akukumbushe yale ambayo yamkini uliyasema au yalinenwa na mama na baba, ndugu wa karibu, marafiki, wachawi na waganga, na ukiweza kuyaandika yaandike, na tutakufundisha namna ya kuyaformat, na utaformat na tutainstall programu mpya itakayokuletea baraka na kukutamkia maneno mema katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo, ninambariki pale alipo kwa jina la Yesu. Naita neema yako kuwa pamoja naye, usimpite kwa lolote lile liwalo. Na mimi ninaomba sasa mpe nguvu ya kukumbuka yale yaliyonenwa kumuhusu katika maisha yake, kwa maana katika hayo yamekuwa sehemu ya maisha yake, katika ugumu wa maisha yake.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo, ninambariki pale alipo kwa jina la Yesu. Naita neema yako kuwa pamoja naye, usimpite kwa lolote lile liwalo.
Nami naomba neema yako e Bwana itakayompa kukumbuka na kurudisha kivuli nyuma, ili kujua yaliyotamkwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, amen.
Na mimi ninaomba sasa, mpe nguvu ya kukumbuka yale yaliyonenwa kumuhusu katika maisha yake, kwa maana katika hayo yamekuwa sehemu ya maisha yake, katika ugumu wa maisha yake.
Nakutangazia siku njema yenye baraka na heshima kamili za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki popote utakapokuwa.
Nami naomba neema yako e Bwana itakayompa kukumbuka na kurudisha kivuli nyuma ili kujua yaliyotamkwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, amen.
Lakini niendelee kukuomba wewe ambaye unataka kuwasiliana na sisi, wewe ambaye unataka tufanye maombi, basi unaweza ukafanya maombi na sisi, ama mawasiliano, ama kuuliza swali kwa namba zifuatazo.
Ninamtangazia siku njema yenye baraka na heshima kamili za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki popote utakapokuwa.
Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 na 640.
Lakini niendelee kukuomba wewe ambaye unataka kuwasiliana na sisi, wewe ambaye unataka tufanye maombi, basi unaweza ukafanya maombi na sisi ama mawasiliano ama kuuliza swali kwa namba zifuatazo.
255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557.
Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 na 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557.
Mungu akubariki sana. Endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kuwajulisha wengine habari ya kipindi hiki na mafundisho moto moto, ili Mungu wa mbinguni akupe neema ya kushinda na kubarikiwa sana. Lakini pia ninaomba utuombee, utuombee kwa maana tutakuwa na safari ya kwenda Afrika ya Kusini kwa kazi ya Mungu.
Mungu akubariki sana. Endelea kushare, endelea kusubscribe, endelea kuwajulisha wengine habari ya kipindi hiki na mafundisho moto moto, ili Mungu wa mbinguni akupe neema ya kushinda na kubarikiwa sana.
Kwa hiyo tunaomba maombi yako, baraka zako za maombi ni muhimu, tunazihitaji. Lakini ninajua somo hili litaendelea kukujia kila siku, kwa kuwa bado hatujaacha.
Lakini pia ninaomba utuombee kwa maana tutakuwa na safari ya kwenda Afrika ya Kusini kwa kazi ya Mungu.
Tumeweka agano na Mungu ya kwamba kila tutakapopata nafasi lazima tuweze kushirikishana uzuri wa Mungu, kwa kuwa ni wakati wa kulingana.
Kwa hiyo tunaomba maombi yako, baraka zako za maombi ni muhimu, tunazihitaji.
Lakini jambo la msingi nyingine, wewe unayetuombea, tuombee ili Bwana atupe usemi tunapokwenda kule, tuzungumze kile ambacho Mungu ametaka tuzungumze na watu wale wa Afrika Kusini.
Lakini
Lakini pia hebu tuombee tupate ufahamu sahihi wa kile ambacho kinahitajika kule. Lakini pia Mungu wa mbinguni ukiona inafaa, basi tunaomba unaweza ukawezesha utumishi wetu, ukawezesha kwa sadaka yako. Sadaka yako inaweza ikawa baraka kwa ajili ya kutufanya tuendelee kuimarisha TV yetu hii, lakini pia kupata vyombo vizuri vya kisasa. Tunajitahidi kupitia hivi vichache tulivyo navyo ambavyo bado havijakidhi haja inayoweza kukufanya uone katika ule uhalisia uliopo. Lakini pamoja na hayo, Mungu akubariki sana. Amen.